One time.
Harambee!
One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time. One time.
Sema one term.
Kasongo one term.
One term.
Ataenda one term.
One term.
Every leader must know.
One term.
Power comes and goes.
One term.
Adui wa Gen Z.
One term.
Wewe Kasongo.
One term.
Sema ukweli.
One term.
Wewe muuaji.
One term.
Wewe mwizi.
One term. One term.
People rising up
now. One term.
Can't ignore our voices.
One term.
Justice must prevail now.
One term. One term. One term.
Harambee, tunapiga kelele.
One term.
Tumechoka sasa.
We are tired now. One term.
Aende asiende. Sema leo.
Say today. One term.
Nguvu ya umoja.
Power of unity. One term.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One term.
Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One term.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Harambee!
One term. One term.
Harambee!
One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time. One time.
One term.
One term.
Ataenda one term.
One term.
Naivasha oye! Naivasha! Naivasha hamjambo? Mimi naomba watu wako na mabango muweke chini kidogo.
Ndio hawa watu yangu waweze kuniona vizuri na mimi niweze kuwaona. Nataka nione watu wangu. Watu ya hizi mabango muweke chini tafadhali. Hii mabango muweke chini. Hii mabango muweke chini tafadhali. Nataka nione wafuasi wa Riggy G. Si ndio? Hii mabango muweke chini tafadhali. Na wewe mabango yako ikiwa juu hutaongea kwa hii mkutano, sitakupatia nafasi. Hao mko na mabango muweke chini. Hata kama mmelipwa kuweka juu, mshahara mmechukua tayari. Naivasha hamjambo? Muko salama watu wa Naivasha? Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba? No mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona twathĩnio nĩ Kasongo mũkeyũmia, ona ni ndĩũmĩtie wa kahĩtu wa kairĩtu. Asante sana watu ya Naivasha. Nilifika hapa siku ya Jumatano usiku, nimekuwa hapa Naivasha siku moja nikipumzika. Hata nimeogelea pale kwa ziwa ya Lake Naivasha. Sasa niko fresh. Kazi ni mingi. Si nikapumzika siku moja? Si hii kazi ni mingi? Hii kazi ya kufukuza Kasongo hapana mchezo. Jitolea. Riggy G amejitolea, hajajitolea? Endelea sana, wacha nijue, wacha tujuane. Chama yenu ni gani Naivasha? Watu ya DCP, watu ya DCP. Bas. Nini? Riggy G asikize ground asisikize? Mimi nauliza watu ya Naivasha, hapa Naivasha, munasemaje? Munasemaje? Naivasha munasemaje? Ate Naivasha munasemaje? Ate murauga atia? Ate? Ate atia? Ate murauga atia? One term. Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya Vision 2060. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo aende, Kasongo aende. Harambee! Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Mama ya Uhuru Kenyatta. Nani amepora mali ya Wakenya? Nani adui ya watu ya Nakuru? Nani amemkubalia Susan Kihika kupora Nakuru? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nimefika hapa Naivasha. Asante kwa makaribisho watu wa Naivasha. Nimeona huyu Kasongo analia jana huko Eldoret. Pale Mlimani nimemfukuza. Pale Narok nimefukuza yeye. Pale Kajiado nimemfukuza. Nimekuja kufukuza yeye Nakuru. Kasongo amekwama, amerudi Eldoret. Analilia watu yao huko ati waseme two term. Anaambia watu ya Eldoret ati yeye shida yake ni Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo, wacha nikuambie, wachana na Rais Uhuru Kenyatta, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo, Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi iko na amani. Mwaka 4 umeleta goons Umesuspend constitution and rule of law, umeleta wakora ndio wanatawala Kenya. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia NHIF ikifanya kazi, ukaiondoa, ukaleta mnyama anaitwa SHA ambaye haifanyi kazi. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi, masomo ilikuwa inaendelea mzuri, kulikuwa na capitation, umeharibu masomo. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia universities inafanya kazi, umeharibu. Rais Kenyatta akiondoka, watu walikuwa na pesa mfukoni, umenyanyasa Wakenya hawana chochote. Wewe shida yako ni wewe umejiletea mwenyewe. Wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta hashindani na wewe. Rais Uhuru Kenyatta hatakuwa kwa debe. Wewe ukubali yule mpinzani wako wa mkuu ni Rigathi Gachagua, ndio utapambana naye kwa debe. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, hapana poteza wakati kupigana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta is not your competitor. Uhuru Kenyatta hatakuwa kwa ballot. Mpinzani wako mkuu yule atakufukuza uende nyumbani ni Riggy G mwenyewe. Na mimi nakwambia harambee! Wewe unaogopa Riggy G, unaenda kupigana na Uhuru Kenyatta na hapo ichaweza kupumzika. Wewe juzi nimesema mwaka 4 hakuna kazi umefanya, unajaribu kunaivasha Kenya ati waanze kuongea mambo ya Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta is a retired president. He is not a candidate in the next year's general election. Your opponent, the man who shall send you home by 12 noon, is none other than Riggy G ambaye ako hapa Naivasha. Kwa hivyo wewe wacha ujanja, hapana watesa watu ati vita yako iko wewe na Uhuru Kenyatta. Where does Uhuru Kenyatta come in? Kwa hii mashindano Uhuru Kenyatta alifanya mwaka 10, hawezi chaguliwa tena, ati unatangaza vita na Uhuru Kenyatta. Sasa wewe Uhuru Kenyatta akuweke nyumbani, wewe umeharibu Kenya. Wakenya wameamua ya kwamba Riggy G watampatia kura akufukuza kwenda nyumbani. Kwa hivyo Kasongo, mimi nitapambana na wewe na hapana jificha kwa Uhuru Kenyatta. Wewe ulikuwa unanidharau mimi, ati unaita mimi, ati unasema mimi bado soma. Mimi nimekukimbiza wewe, unalia kama panya imeshikwa. Hapa mlimani peke yake. Mimi nilikaa mlimani mwaka 2 nikiunganisha mlima. Kazi ya mlima ninaenda kwa Kipsigis Ebu. Wewe Kasongo, ulikuwa ukinifukuza unijui mimi vizuri, ulikuwa unijui mimi. Mimi nilikuwa nanyamaza najifanya mjinga, ukafikiria mimi ni mtu tu ya kawaida. Huyu ulifukuza ndio atakuja kutoa wewe kiti ya rais uende nyumbani. Nifukuze nisifukuze? Nimwangaishe nisimwangaishe? Nimsukume nisimsukume? Nihangaishe Kasongo, nihangaishe Kasongo. Harambee! Ulikuja hapa Naivasha ukaahidi watu wa Naivasha ati ukichaguliwa utaweka maji ya mfereji kwa kila boma. Ameweka? Ni muongo si muongo? Danganya watu. Ni muongo si muongo?
Watapewa watu ya jamii yako umejaza hapa Kenya. Hao watu ya Naivasha hawana ajira. Ni mwongo si mwongo? Wewe Kasongo umezoea kuita watu wa kabila. Wewe ndio 200 umeweka jamii yako.
Kazi yao ni kupora mali ya Kenya. Kasongo aende asiende? Asiende? Mimi kwa sababu niko na viongozi wengi, watu wa Naivasha, chama yetu ya DCP, chama ya kila mtu, na mimi hakuna mtu napendelea hata mmoja. Mimi nataka kumhakikishia leo mchana ya kwamba tutakuwa na free and fair nomination hapa Naivasha. Wale watasimama, kutakuwa na free and fair nomination. Yule atashinda, nitakuja nimshike mkono, nimfanyie kampeni mpaka akuwe mbunge. Harambee! Harambee! Tumekubaliana.
Huyu wa Nakuru ni msaliti. Huyu Susan Kihika ameshikana na bwana yake, wameiba mali yote ya Nakuru. Pale War Memorial Hospital ilijengwa na mzungu mweupe. Huyu bwana ya Susan Kihika na Kihika mwenyewe wamenyakua hiyo hospitali. Biashara yote ya kaunti ya Nakuru amenyima watu ya Nakuru. Biashara zote ya Nakuru County inafanywa na bwana ya Susan Kihika.
Huyu Susan Kihika ni mtu ya Kasongo, wanakula na Kasongo, wanafanya biashara na Kasongo, na kwa hivyo ndio hii Nakuru yetu isimame, lazima tutafute gavana mpya wa chama chetu cha DCP ambaye atasaidia watu ya Nakuru. Huyu Susan Kihika ni msaliti, si msaliti? Ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Wangapi wanasema Susan Kihika aende, aende, aende? Harambee! Harambee! Mtu mwingine alikuwa gavana hapa Nakuru, anaitwa Lee Kinyanjui, amepewa kazi ya waziri. Wanapora Kenya pamoja, wakihangaisha watu ya Nakuru, wako pamoja na Lee Kinyanjui. Hii maneno ya kuleta mafuta ambaye ni ghushi wamefanya na Lee Kinyanjui. Huyu Lee Kinyanjui ana ati yeye akae na Kasongo, ati wakule na Kasongo, watuhangaishe wakiwa na Kasongo, ati pale mwisho atoke kwa Kasongo, ati arudi hapa, ati mumchague, ati akuwe gavana ya Nakuru. Inawezekana? Huyu Lee Kinyanjui aende asiende? Aende asiende? Ni msaliti, si msaliti? Watu ya Nakuru, Kasongo anatuhangaisha, ametuvamia, ametutisha, ametuletea madhara, ameiba kila kitu Kenya, ameharibu masomo, ameharibu matibabu, amepora shamba ya Ndabibi. Sasa huyu Lee Kinyanjui anakaa na Kasongo. Mtu nakaa na Kasongo ni adui yetu watu wa Nakuru. Kweli ama uongo? Lee Kinyanjui aende asiende? Ni msaliti, si msaliti? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mucera na Mukondo, Mucera na Mukondo, Mucera na Moici, Mucera na Githinji, Mũcere na gĩthĩnji ũcio ithe Lee Kinyanjui matikoragwo na Kasongo. Ndagoke gũkũ gũtũhenia, ndagecirie tũrĩ irimũ atĩ we mũrĩaga na Kasongo, mũikaraga nake, akĩnyarira rũrĩrĩ mwĩ nake, akĩũraga ciana citũ mwĩ nake, akĩiya bũrũri mwĩ nake, akĩbuta andũ aitũ wĩra mwĩ nake. We Lee Kinyanjui ũgeciria wĩ mũũgĩ mũno atĩ no ũikare gwĩ Kasongo, atĩ ume ndagĩka ya mũico ũke atĩ andũ a Naikuru magũthure ũtuĩke ngavana. Tũtirĩ irimũ, tũtirĩ irimũ, tũrĩ andũ ogĩ. Nĩguo andũ aitũ, nĩgetha ndĩmwĩtĩre andũ akwa, ndĩrenda kuga tunatangaza hapa Nakuru Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote na takataka ya siasa na kasia ya siasa. Nikisema harambee, mseme fagia kubwa. Harambee! Wasaliti wote, Kudago Tome, Tokonia, Susan Kihika, bwana yake Lee Kinyanjui, Kasongo na Soprano, na Soprano. Unajua hii Soprano analimwa sana na Kasongo, anahangaishwa. Nilikuwa nimemwonea huruma, nikasema msimpige, lakini hakuna haja. Alipoitwa na Kasongo akadanganywa, akaanza kujaribu kugawanisha mlima. Wewe Soprano, na nilikwambia hapana tumiwa na Kasongo kugawanya mlima ati Mount Kenya East and West, kwa sababu umoja wetu ndio nguvu wetu kama mlimani. Kwa hivyo wewe Soprano unatumika na umepangiwa. Juzi ameitwa hapa Naivasha, wanaongea juu ya kiti ya Soprano akiwa ameketi hapo. Huyu Arati anasema hii kiti ni yetu, Soprano amekaa hapo. Wakitembea na Kasongo kwa mkeka, Kasongo anaita hii mzee anaitwa Oburu, Soprano anatembea kwa nyasi. Na hii Soprano angali anafuata Kasongo. Hii Soprano ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Ni bonoko si bonoko? Aende asiende? Ati alikuwa ameambiwa ati ashindane na mimi. Hata sauti ya kushindana na Riggy G hakuna. Anachukua microphone. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni Soprano si Soprano? Hii Soprano ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Aende asiende? Mimi niko na kijana ya kunisaidia kuendesha hii mkutano, si ndio? Kijana wetu, kijana wetu, shujaa wetu, Gitungati wetu, Secretary General wetu, Senator wa Nyandarua, Mheshimiwa John Methu.
Bas, Naivasha oye! Naivasha oye! Naivasha oye! Naivasha harambee! Naivasha harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Sisi tumetembea Kenya mzima. Juzi tulikuwa Narok, wakasema one term. Juzi tulikuwa huko Coast, wakasema one term. Tumekuwa Nairobi, wamesema one term. Hapa Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Aende asiende? Aende asiende? Wacha nione watu wa Rift Valley wanasema aende, aende, aende. Basi. Haya, asante sana mtu ya vuvuzela. Mimi nataka, nawaomba sana kwa heshima, muweke mabango chini. Weka mabango chini ili watu ya Naivasha wanione. Weka mabango chini.
Weka tu, weka tu chini. Asante, tumeona. Weka hii chini, weka tu chini. Watu wa Naivasha. Watu wa Naivasha. Mimi ndio John Methu, seneta wa Nyandarua. Mumeniona vizuri? Mliniona Ol Kalou? Mliniona vizuri? Tulifinya hatukufinya? Tulifinya hatukufinya? Tulishinda hatukushinda? Unajua Kasongo alikuwa anatuchezea kwa sababu Kasongo ametuzoea. Alikuwa ametupangia huko Ol Kalou ati analeta pesa, analeta mattress, analeta blanketi, analeta mshere, analeta migondoro, analeta mpaka gasi, analeta mpaka mshere. Alienda hakuenda? Mtafanya kama watu wa Ol Kalou? Mtafanya kama Ol Kalou? Mtafanya kama Ol Kalou? Watu wa Ol Kalou walifanya vizuri. Mimi nataka niseme maneno mbili kwa haraka sana. Jambo ya kwanza, jana niliona mtu anaitwa William Ruto. Sasa tumesukuma yeye, tumefikisha yeye kona. Analia kama panya imekamatwa na mtego. Unajua huyu Riggy G ameshika yeye mahali fulani. Mnajua ameshika mahali fulani. Mnajua ameshika mahali fulani. Afinye asifinye? Afinye asifinye? Afinye asifinye? Sasa tumesukuma yeye mpaka amefika kwao nyumbani. Jana nilimuona analia huko Eldoret. Ati anasema, "Watu ya Eldoret, mimi naomba mchukue kura ili mnisaidie huko mbele." Wacha nikwambie wewe Kasongo. Watu ya Eldoret watachukua kura na watafukuza wewe. Kwa sababu hata hao wanaumia kama Wakenya wengine. Lakini mimi nataka nikueleze wewe mtu anaitwa William Ruto, kwa sababu umechanganyikiwa kidogo. Wewe umesukuma mpaka umechanganyikiwa. Wachana na Uhuru Kenyatta. Wachana na Uhuru Kenyatta. Wachana na Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo, wachana na Uhuru Kenyatta. Wewe kama unataka kusukumana na mtu, tafuta mtu ya rika yako mwenye anazaa na wewe. Bishana na Uhuru Riggy G. Bishana na Uhuru Riggy G. Wachana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ameshaenda retire. Mtu anafukuza wewe kwa kiti ni mtu anaitwa Riggy G. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Jambo ya pili na ya mwisho. Wewe William Ruto, hapa mahali tumefika, tumekudunga sindano inadungwa huko hospitali inaitwa intravenous. Inadungwa hapa. Ukishadungwa sindano inaitwa intravenous, mpaka dawa iishe, hata ulie, hata uruke juu, hatuwezi kuchomoa. Ikae isikae? Ikae isikae? Rift Valley mnasema ikae isikae? Mimi nataka niseme hivi. Watu wetu wa Rift Valley, andũ aitũ arĩa mwĩ gũkũ, wewe William Ruto mwenye ulijipeleka huko, ati unajipeleka huko kulia, wewe ndio ulijifanyia hivyo. Ulikuwa unajifanya mjanja. Kione, kione, ũrĩa ũranyamarĩka, nĩ mwĩro wa ngoro ĩ. Ĩ, kione, ĩ, kione, ĩ. Ĩ, nĩ mwĩro wa ngoro ĩ, o ũrĩa ũtakinyaga. Na kwa sababu wewe si mtu unaelewa Kiingereza, naweza hata kukuimbia kwa Kizungu. See, see the way you are suffering. It is the law of the heart that he never reach. Anyamarĩke asinyamarĩke? Anyamarĩke asinyamarĩke? Huyu Riggy G anamwambia, wanyenjeire iriku ĩ, Ngai agĩthikathika, wendaga ngwĩre ihiga ĩ. Na kwa sababu wewe hauelewi Kizungu, Riggy G anakwambia, you dig me deep ĩ, got put soil. Naivasha oye! Naivasha oye! Mimi nataka niwaulize swali moja ya mwisho. Hii mtu anaitwa William Ruto ambaye ametuzoea sana, alituma mtu anaitwa Duale akatuita sisi fisi. Sasa mimi nataka niwaulize, ikifika 2022, mpatiwe William Ruto hapa ashindane na fisi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Mkiekewa hapa William Ruto ashindane na Riggy G, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kura ya Riggy G, ya Riggy G, ya Riggy G, ya Riggy G. Kwa hivyo tunakuambia tukiwa hapa Rift Valley, watu ya area hii, tumemalizana na wewe. Itutiganite, itutiganite na Kasongo, nitutiganite, nitutiganite nako biũ. Tumeachana yeye, si namna hiyo? Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana. Asanteni sana watu wa Naivasha. Mungu awabariki sana, na nyinyi ni majirani zetu hapa. Ngai witũ amũrathime mũno.
Harambee! Niko na wajumbe waseme moja moja, si ndio?
Alafu nitapatia wale wanatafuta viti half a minute, half a minute. Tuko na Senator wa Murang'a, Senator Joe Nyutu.
Naivasha oye! Harambee! Basi pokeeni salamu kutoka Murang'a. Mmezipokea? Niko hapa kuambia mambo mawili peke yake. Mwanzo, Murang'a wanasema ni one term. Huku mnasemaje? Huku mnasemaje? Wangapi wanasema one term, one term? Pili, Murang'a wanasema kwamba sisi kiongozi wetu tunayetaka awe rais wa Jamhuri ya Kenya ni Rigathi Gachagua. Wangapi wanakubaliana na watu wa Murang'a? Tatu, wanasema chama ni DC, chama ni DC. Wangapi wanasema DCP ndicho maji? Basi nikimalizia, tunataka tumwambie William Ruto, kwa sababu huyu jamaa hana heshima na hana shukrani. Sisi tulimpatia kura zetu zikiwa zimejaa kwa sahani, akakojolea. Si ni kweli? Na kwa sababu hiyo tunampeleka nyu. Pili na mwisho, huyu jamaa amesikia akitishia ati Uhuru Kenyatta jana, lakini mtu ambaye anampeleka nyumbani si Uhuru Kenyatta. Mtu wa kumpeleka nyumbani ni Rigathi Ga? Ni Rigathi Ga? And we know that the guy has panicked kwa sababu alifikiria pesa zake zitamsaidia, zile pesa zake za wizi. Lakini kule Ol Kalou akaonyeshwa pesa zake za wizi hazina maana, tutakula na tumfu. Wangapi wanasema watakula na wamfukuze Kasongo? Kasongo. Kwa hivyo we Kasongo, tunajua ulienda kule Eldoret kwenu ili kutayarisha watu wako wajue kwamba unaenda nyumbani. Usitumie Uhuru Kenyatta kama kisingizio. And we have told you and we will tell you again that we will defend Uhuru Muigai Kenyatta by our sweat and blood. Kweli si kweli? Wangapi wanasema sisi tutalinda Uhuru Kenyatta kwa damu yetu tu na jasho letu? Alifukuza Riggy G huyu. Riggy G akatuambia tuimbe wimbo, si ni kweli? Yeye akafikiria sisi ni waoga. Sisi si waoga, ama sisi ni waoga? Tunakwambia vile ulifukuza Riggy G tutaka kimya, jaribu sasa umfanyie chochote huyu Riggy G. Ama ujaribu kama ni mwanaume uguse Uhuru Muigai Kenyatta, ujione kama ni mwanaume. Wangapi wanasema tutalinda Uhuru Kenyatta kwa damu na jasho yetu? Asanteni sana watu wa Nakuru.
Asante.
Kiongozi wetu ni Riggy G na tutamchagua kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana.
Haya, ngatha itũ ya rũrĩrĩ, Mheshimiwa wa Kĩbĩbĩri, Wanjikũ wa Mũhĩa.
Naivasha harambee! Naivasha mnasemaje? Mnasemaje? Basi pale Ol Kalou tulisema mambo ni matatu: kukula pesa, kupiga kura na kulinda kura na kusema ni one. Ni mugeka ũguo 2027. Tumeona mjinga mwingine anaitwa Junet ati anasema Riggy G hawezi simama na chama ya ODM. ODM imesimamisha rais miaka 20 na haijaipata urais. Wewe Junet Mohamed, wewe Junet Mohamed, Riggy G alikuwa TNA ikatoa rais. Riggy G alikuwa Jubilee ikatoa. Riggy G alikuwa UDA ikatoa. Riggy G ako DCP itatoa. Na wewe William Ruto, William Ruto, wewe William Ruto, uache kusema Uhuru Muigai Kenyatta anataka kukutoa madarakani. Sema ulishinda Mheshimiwa Uhuru akiwa rais.
Sasa Uhuru si rais, atakutoaje kwa kiti? Mbura yaga kura igwatagia kĩ? Anaenda aendi? Anaenda aendi? Naivasha harambee!
Asante. Senator wa Laikipia John Kinyua, 1 minute.
Andũ a Naivasha, harambee! Harambee! Nimekuja hapa kuwauliza nyinyi watu wa Naivasha, chama yenu ni gani? Ati gani? Ati gani? Rais wenu ni nani? Ni huyu Oyo Oyo. Sasa tunataka kumwambia Mheshimiwa Ruto, wewe Ruto unasema ati Uhuru Kenyatta ndio anafanya, utapambana na kijana machachari Gachagua. Rigathi atakutembeza, atakutembeza moja, mbili, tatu, alafu uende nyumbani. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, akainio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua, akainio mũcũngwa agĩkinya kũinio moboko na kuna rĩ, arigwo nĩ ikinya hara.
Mbunge wa Gatanga, wakili
Naivasha hoye! Naivasha hoye! Harambee! Ni moja peke yake. Wewe ngine atunatupangia na hiyo mambo ya 2030 ime William Samoei Ruto amekuwa deputy president wa Uhuru Kenyatta miaka 10. Akawa president ama amefail. Amefail, amefail ama ako juu? Ako chini. Sasa niwaulize watu wa Naivasha, atupangie ama na nyumbani? Atupangie ama na nyumbani? Ya pili niwaulize, Rigathi Gachagua mtoto ama za mawezi? Wacha nione kura ya President Rigathi Gachagua.
wa Munyoro.
Oye, Naivasha oye! Naivasha oye! Ya kwanza nataka kuwaomba vijana wadogo, lazima tuchukue kura sababu Kasongo tutampeleka nyumbani. Ya pili nataka kuwaambia hivi, inyuĩ mũrehetwo haha nĩ Uhuru Kenyatta, ni yeye amewaleta hapa. Unajua Kasongo amejua anaenda nyumbani, anatafuta kisingizio kila mahali. Sisi tunataka kumwambia hivi, ulipofukuza Gachagua ulisema ni wiki 2, miaka 2 imeisha, umebakisha mwaka mmoja na si mwaka mzima. 2027 hii njia utapitia ukienda nyumbani kama hatutakufunga jela. Prepare yourself, you will be going home. Mimi nataka kuwauliza, shikilia Rigathi Gachagua, he is our president. Harambee! Asanteni.
Ni Mheshimiwa Gacheri mwenyewe kutoka Kirinyaga.
Naivasha hoye! Na Gacheri, Gacheri aigana ũguo, ahana ũguo na aragia William Samoei Ruto. Tunaona sasa anatafuta kisingizio. Juzi tu amesema ya kwamba anataka kubadilisha katiba ya Kenya. Wewe William Ruto, tunajua ya kwamba hata haukuwa una support hii katiba ambayo tuko nayo sasa hivi. Tunajua hata hauheshimu katiba, maanake umeua vijana wetu, watoto wa Gen Z. Wewe William Samoei Ruto umedhulumu kina mama wa Kenya, umeondoa Linda Mama. Hii SHA ambayo umeleta haifanyi kazi. Watoto wetu ambao wako universities hawawezi kupata help, manake uliondoa ukaleta model funding ambayo haifanyi kazi. Harambee! Aende Tunakuambia ya kwamba watu onete tuko, ulikuwa umetuona usiku wewe Ruto. Sisi tunataka uheshimu Uhuru Kenyatta. Wewe baada ya miaka 4 umeshindwa kazi, watu wa Kenya wamesema one term, sasa unasingizia Uhuru Kenyatta. Aende asiende? Harambee! Aende asiende? Tumesikia ya kwamba watu wa Sugoi wanakungoja.
Tuko na seneta wa Kirinyaga ambaye Kamau Murango.
Naivasha oye! Gen Z mpo? Wamama mpo? Wamama achu! Tumekuja huku na wito moja, kwa sababu mbio ya mgambo ikilia kuna jambo, kusema kwamba chama ni moja DCP, kiongozi ni moja Riggy G, na wito ni moja wa kung'oa Kasongo. Aende asiende? Afinywe asifinywe? Ashenyetwe ashenyetwe? Ya kwanza niseme kwanza kwamba juzi nimeona akilialia na Uhuru Kenyatta. Unajua analia na mwewe na yeye ni kunguru. Ya kwanza kazi imemshinda. Na unajua mbaazi ikikosa kukua usingizia jua. Ruto ameshindwa na kazi, sasa ndo anasingizia Uhuru Kenyatta. Ako na tabia ya kupiganisha jamii, kwamba yeye amekuwa kama mfuga kuku, kila siku analaumu mwewe na kuku uchinjwa na mchungaji. Na leo ningesema jamii yote ya kutoka Rift Valley tushikane pamoja, tuweze kuondoa kisirani, saratani ambayo inauguza Kenya hii na kufanya turudi nyuma. Aende asiende? Ashenyetwe ashenyetwe? Afinywe asifinywe?
Haya. Yara, the Honorable Kanini.
Hey, hey. Hey, hey. Tunataka kutangazia Kasongo tukiwa hapa Naivasha kwamba tarehe 10 ujao wewe na vibaraka wako mutaenda nyumbani. The second deputy president wa Kenya Gachagua aliongea na taifa lote in 1.5 hours, akasema ile ukora yote imefanywa na Kasongo. There is no vijana wetu wameuawa, wameuawa, hawajauawa. Uchumi imeharibika, imeharibika, haijaharibika. Imagine wakora hapa wanatuambia ate uchumi imeimarika sana, ate kwa sababu soda ya Coca-Cola watu wanakunywa State House. Ni ujinga, si ujinga? Ni ujinga, si ujinga? Ya pili, tunataka kukuambia wewe Kasongo na vibaraka yako wakiongozwa na Ichung'wah, wachaneni na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta amestaafu. Kiongozi wetu ni nani? Kiongozi wetu ni nani? Anaitwa Riggy G, si Riggy G? Nionyeshe kwamba mtamshikilia, mtamshikilia, mtamshikilia. Asanteni sana.
Asante. Mjumbe wa Ine, Mheshimiwa John Kaguchia alikuwa amekamatwa juzi.
Harambee! Harambee! He, nĩ inyuĩ andũ a Naivasha. Nĩ ũrĩa Kaguchia ũragwĩrĩtwo nĩ Subaru 13, double cab 2 na maborithi 48, maborithi ma goons, lakini tunawaambia hatutishwi na hatutishiki. Wewe Murkomen unalialia, unasema ya kwamba saa hizi kusikiza Rigathi Gachagua ni hatia. Unaambia polisi wakisema Kasongo ama waseme one term utawafuta kazi. Hawa mapolisi wewe mwenyewe uliwaahidi utawaongezea mshahara, lakini badala ya kuongezea mshahara umewapatia increment ya 570 shillings kwa mshahara yao. Na wewe umechukua pesa kwa tax 3000, 4000 na unawaongezea mshahara ya 570 shillings. Na sasa unasema wakisema one term utawafuta kazi. Ama mapolisi wamekasirika.
Kwa sababu umeleta vibaraka, umeleta goons, unawalipa pesa mingi kuliko hawa polisi, na umewaleta wafanye kazi na polisi, na hawa polisi wanajua ya kwamba hao magoons wako unawalipa zaidi yao na unawaongezea 570. Sasa mimi nataka kukuambia Murkomen, muachane na Gachagua. Nyinyi you put your house in order, kwa sababu nyinyi mnaporomoka na mnabomoka. Mwacha mtaona watu wote watatoka hiyo UDA yenu na itaporomoka, itakuwa bure kabisa. Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Mimi nashukuru mjumbe wanu Jane Kihara alikuja akasimama na mimi pale Kamukunji. Namshukuru sana kwa sababu ya kusimama pamoja na mimi. Asante sana.
Haya, mjumbe wa Kajiado North pale kwa Saitoti, the Honorable Onesmus Ngogoyo.
Naivasha oye! Naivasha oye! Naivasha mnasemaje? Ati mnasemaje? Kasongo ni one term. Mwizi one term. Aende ama asiende? Wangapi wanasema aende Sugoi, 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 Sugoi. Watu wa Naivasha, mimi niko na mambo mawili. Ya kwanza, mulisikia William Ruto na Kipchumba Murkomen wanasema ati tusilinde kura yetu tukipiga. 2027 tarehe 10 mwezi wa 8 tutalinda kura ama hatutalinda? Tutalinda ama hatutalinda? Enda nyumbani. Si mpaka tulinde kura? Si mpaka tulinde kura. Nasema tutajitokeza tupige na tulinde kura yetu. Si tutafanya kama Ol Kalou? Mko tayari kulinda kama Ol Kalou? Ya pili, rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Ataingia ama hataingia? Wangapi wanasema Rigathi Gachagua akuwe rais? Nikimalizia, vile mnaona kazi ya 2027, si William Ruto ataenda nyumbani? Si ataenda? Tuzindikishe.
Nataka tuelewane. Ngoja hiyo vuvuzela. Lakini nataka tukubaliane. Hii ni mkutano ya Riggy G. Si ndio? Hawa wa yale. Mimi kitu sitakubali ni mtu yeyote kuharibu mkutano yangu, kupigia mwingine kelele. Ujue wewe ukipigia mwingine kelele, hiyo video inachukuliwa na watu ya Kasongo. Wanasema ni Riggy G alikuwa anapigiwa kelele na watu ya Naivasha. Tumeelewana? Na mikutano yangu ni ya amani na ni ya heshima. Na mimi sitaki kelele. Kama hutaki mtu yeyote, nyamaza. Siku ya kupiga kura upige pahali unataka. Tumekubaliana? Na mimi tulikuwa Kiambu juzi, nikaongea vizuri, kila mtu ni mtu yangu. Gavana mtarajiwa kuongea akapigiwa kelele na watu ya gavana. Watu ya Kasongo wakachukua hiyo video, wakadanganya Kasongo ni Riggy G alikuwa anapigiwa kelele, wakapewa milioni 5 kuambia asante. Mimi sitaki video hata moja itoke Naivasha. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na mimi niseme mkutano ya DCP ni mkutano ya heshima. Hata wale wenzetu ya Jubilee nimemuona hapa karibuni. Lakini mkutano ya DCP, kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua ni mtu ya amani. Chama ya DCP ni ya amani na heshima. Sitaki kelele yeyote katika mkutano. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Nataka sasa nimuite mjumbe wa Naivasha, the Honorable Jane Kihara, asalimie watu ya Naivasha.
Naivasha hoye! Naivasha.
Naivasha hoye! Mmejitokeza hivi kukutana na mkubwa wetu. Shukran, shukran, shukran. Harambee! Harambee! Your Excellency, hapa Naivasha tunakuanga na amani, lakini siku ile kulikuwa maandamano, kuna vijana walishikwa na bado wako ndani. Kuna wengine wako hapa cell na wengine wako kule korokoro, na waliua watatu ile siku ya mwisho. Your Excellency, tusaidie hao vijana, si ndio? Mmesema hivyo? Harambee! Your Excellency, kuna watu wanasemanga hapa nilipea Kasongo shamba na bibi. Nataka kueleza watu wa Naivasha leo. Kasongo alikuwa anakuja hapa Naivasha every Sunday pale. Nikaenda State House nikamuuliza, nasikia unakujanga Naivasha, ebu niwaambie ni hapa unakujanga ni wapi? Akaniambia kuna shamba ya mzee anaitwa Kipkulei, hiyo ndiyo shamba anataka kuniuzia, na hiyo ndiyo nilitetea. Lakini baadaye ile shamba yote ilibaki huko, ile ya raia, ile ya ADC, yote ameshukua, ameiba hiyo yote. Your Excellency, ile mahindi Kasongo analipa Dabibi, analete mifuko ya Kenya Seed, ndio unaona mahindi inaungua kwa sababu sio ile imedhibitika. Hiyo ni corruption ya mahindi ya Kasongo, ndio wananchi wanauziwa. Watu wa Naivasha, sisi ni watu wa amani. Nimewafanyia kazi, nimefanya kazi, nimefanya kazi. Mama ni long term, eh? Mama ni long term. Mama ni long term. Your Excellency, Naivasha tuko nyuma yako. Hata tukiona walinishika, wananitumia askari 50 wanaume wananipeleka othe. Andũ aitũ ni vile tunaweka na kazi, mimi bado nitawafanyia. Arĩa marauga ndĩ mũkũrũ ngũrĩte ha nĩ haha kũrũ mũtikũnjĩra nĩ haha kũrũ. Harambee!
Haya, asante.
Harambee!
Thank you.
Naivasha, Naivasha, tushikamane, tufuate Riggy G, ndiye rais wetu wa Kenya wa sita. Asanteni sana.
Thank you. Haya, niko na wajumbe wale wanataka kiti ya Naivasha. Bwana Joseph Njoroge. Ako wapi Joseph Njoroge?
Harambee! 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 Aende asiende? Atembee asitembee? Kwa majina naitwa Wakili Njoroge, nawania kiti cha ubunge hapa Naivasha. Mimi ndiye patron ya Naivasha Champions League. Na nishukuru sana. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua sababu wewe ulinikaribisha pale Wamunyoro. Mimi ni lazima nikae karibu na baba yangu ya kisiasa. Ni lazima nikae na Mheshimiwa Riggy G karibu. Wakifunga mlango nitapita kwa dirisha. Lazima nikae ndani ya chama cha DCP. Na hapo ndio tutakaa.
Asante.
Niseme ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hapa Naivasha sisi tumesema ya kwamba kura yetu sio siri yetu. Kura yetu ni ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na tuko na sababu ya kusema hivyo. Kwa sababu ukiangalia hapa Naivasha, hapa sehemu ya Kihoto, maji imekuja imepata watu kwa manyumba, bado serikali haijaweza kuwasaidia. Ukiangalia hapa viwandani, kuko na viwandani mingi, vijana wa pale hawajapewa lipa waweze kutafuta kazi kuweza kusaidia. Na ya mwisho niseme hivi, hii Naivasha, this Naivasha is the home of football.
Hapa tulikuwa na Oserian Fastac, tulikuwa na Shaka Lutuli, tulikuwa na Homegrown na tuko na FC 105 Starlets.
Asante.
Niseme hivi ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tumeililia hii serikali, tumeomba ya kwamba watutengeneze stadium. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sababu tunajua unaingia kwa serikali mwaka ujao, tafadhali tutengenezee stadium Naivasha.
Thank you. Thank you very much.
Thank you very much.
Asante. Haya, tuko na Mere Wangoi. Mere Wangoi anataka kiti ya bunge pia.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni Marianne Wangoi, naomba kiti ya MP Naivasha. Naomba tujiandikishe kwa wingi, tuingie katika chama cha DCP kwa sababu DCP ndio itakula viti zote 2027.
Asante, thank you.
Asanteni.
Tuko na Jeremia Gitau. Jeremia Gitau.
Harambee! Harambee! Naivasha oye! Naivasha oye! Asante sana kiongozi wangu Riggy G kwa kuja Naivasha. Naivasha is the most hardworking place. Watu wetu wa Naivasha tunasema hivi, kiongozi wangu, tunasema hivi. Nimezaliwa Naivasha na tumesema kuanzia 2027 kile wazazi wetu walikujia hii side ya Naivasha tunaanza kuipata. Asanteni sana, mkinishika mkono tutamaliza hizi shida zetu.
Thank you. Asante. Haya, wa mwisho Tabitha Kimani.
Asante sana.
Tabitha Kimani, alafu magavana wakuwe tayari. Tabitha Kimani.
Gen Z hoye! Basi kwa majina nafahamika kama Tabitha Kimani, mzaliwa wa hapa Naivasha. Na Waswahili wakasema hayawi hayawi huwa na ujana ni moshi uendapo haurudi. Na niposa mimi katika ujana wangu nimejitosa uwanjani kuwania kiti cha ubunge cha eneo hili la Naivasha. Na it is a revolutionary world that we live in, and it's us the young people who must take the lead. Young people filled with energy and patriotism and idealism.
Asante.
Young people who are ready to take the lead.
Thank you.
Asanteni sana.
Haya, si tumesema Kihika aende nyumbani. Tuanze kutafuta gavana. Haya, tuko na CPA Geoffrey Mwangi.
Naivasha oye! Gavana mpya wa Nakuru wako hapa, CPA Geoffrey Gitau Mwangi. Tumesema tufukuze nyoka na mayai yake. Huyu CPA ndiye alikuwa dereva wa Linda Mama. Mimi naomba mnishikilie, turudishe Linda Mama Nakuru, wamama wetu waweze kujifungua kwa njia ya heshima. Turudishe Edu Afya, watoto wetu waweze kupata bima ya afya. Mashamba hapa Naivasha tunajua yameporwa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Tuta revisit matitle ya public lands hapa Naivasha. Watu wa Naivasha tuko pamoja. Tuko pamoja. Stadium yetu ilikataa kujengwa, imevukishwa pande ule mwingine. Naomba munishikilie tukue pamoja. Harambee!
Asante. Tuko pia na Joel Kairu. Mheshimiwa Joel Kairu.
Hey, hey. Wa. Hii ni Naivasha. Hebu fanya kofia hivi tuone Naivasha imeng'ara, imeng'ara. Asante sana. Kwanza ni kukushukuru kiongozi wetu Riggy G. Ulinikaribisha last week. Mimi ndio ule mtoto mdogo kabisa ndani ya chama cha DCP. Nilikaribishwa huko, nataka unishukuru Mama Reverend Dorcas kwa kutukaribisha sana. Nirudi niseme, mimi ndio Joel Kairu aliyekuwa spika wenyu hapa Nakuru. Pia nilikuwa waziri wenyu wa barabara. Shida za hapa Naivasha nazijua sana. Kihoto maji imeingia, pesa zilitolewa kule kwa assembly. Kidogo, last born anapatiwa muda kidogo. Halo? Niongee? Niongee nisiongee? Watu wa Kihoto, pesa zilitolewa na assembly. Susan Kihika akakuja akakula hizo pesa, watu hawakupata pesa zao. Walipata hawakupata?
Hii hospitali watu wanakufa hapa. Kairo ndio dawa ya huyu mama. Kairo ndio dawa ya nani? Harambee!
Asante Kairo.
Asante sana Riggy G, karibu sana Nakuru.
Thank you. Haya, Ibrahim Karanja ako?
Naivasha hoye! Naivasha harambee! Mimi ndio Ibrahim Karanja, na mimi nikisikiza Nakuru vizuri, wanasema gavana ni kijana, gavana ni Karanja. Harambee! Mnajua watu wa Naivasha, niwaambie, hii kiti ya gavana tumejaribu mtu wa rika ya mama yangu, kweli si kweli? Tukajaribu mtu wa rika ya baba yangu, kweli si kweli? Tukajaribu mtu wa rika ya babu yangu, kweli si kweli? Kweli kweli, mnataka turudishe hawa wazee kweli? Mnataka turudishe wazee? Kazi ya gavana imeshinda wazee, kazi ya gavana imeshinda wamama. Tupatie gavana Gen Z achangamkie hii kazi.
Asante. Thank you.
Harambee!
Thank you.
Gavana ni kijana, gavana ni Karanja. Asanteni Naivasha.
Thank you. Naomba maseneta na women rep, ukiingia pale useme jina na kiti. Stanley Karanja.
Hey, harambee! Watu wa Naivasha hoi! Mimi ni Karanja Wamboi wa Mariamu, mtoto ya single mother. Wodi yangu ni hapa Naivasha East. Tunasema hivi, kiti ya seneta si ya Naivasha, na hivyo ndivyo tulivyo. Ruto alitoa Linda Mama, akaweka Linda Ng'ombe, akadunga sindano moja ikaisha.
Asante. Thank you. Lawrence Karanja, wakili.
Harambee! Naivasha oye! Naivasha oye! Mimi ni wakili Lawrence Karanja, Senator 2027, we recover all stolen land and properties of Nakuru County.
Thank you.
Harambee!
Haya.
Kasongo ni one term, si one term.
Haya, Peter Mbai.
Harambee! Harambee Naivasha! Basi mimi ndiye Daktari Peter Mbae, daktari wa siasa na uongozi bora. Your Excellency, wale watu umesema walikuwa wamejaribu kuiba hii shamba ya Kihoto wakisema iko riparian land. Tukaenda kotini, koti ikarudisha shamba. Wale ndio walienda pia hii stadium, Delamere alikuwa amepatia hii shamba iko ya stadium. Wameweka affordable housing. Tukaenda kotini na bado wanajenga. Your Excellency, tukichukua serikali hizo manyumba zitaenda, hiyo shamba ni ya stadium. Ya mwisho, wanataka kuchukua eka 10 ya shamba ya prison.
Asante.
Finally, shamba ya Kenya Railways, Your Excellency. Watu walikuwa na license, walikuwa na lease ya Kenya Railways, wakabomolewa, wengine wakakufa. Hiyo mashamba tutarudisha. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, thank you. Beatrice Mumbi. Beatrice Mumbi.
Samahani, mimi ndi woman rep, si seneta, mimi ni woman rep. Harambee! Watu wa Naivasha mpo? Kwa majina naitwa Beatrice Mombi Macharia, na Mombi anaomba kiondo. Kiondo ni kura yako. Ndio nikifika bunge niweke pesa za wamama, niweke pesa za vijana na pesa zote nitafika hapo.
Asante, thank you.
Harambee! Na Mombi siedere jina warorere. Mombi orore mogotuika mami county. Harambee!
Samuel Muraya.
Naivasha hoye! Mambo ya hii nchi yetu ya economy imeharibika sana, na mimi ni mtu ya economics. Nataka tusaidiane na Riggy G tuweze kulainisha kazi ya hii nchi. Kwa majina yangu naitwa Economist Sami Muraya Geshohe, na mimi ni dawa ya yule muhuni anaitwa Gikaria.
Thank you.
Gagekaria na ndegetanuka na ndegetue thĩ puta gikorora.
Asante, thank you. Jane Mora.
Harambee! Nĩmwendete Rigathi wa Gachagua? Nĩmũmwendete? Ninaitwa Janet Mkenya Mora, mimi ni mtoto anatoka jamii ya Wakisii hapa Nakuru. Nimeishi na jamii ya Wakikuyu na mimi ni cousin. Mimi ndio kijana nitalainisha hiyo kazi ya seneta ya kuhakikisha mumepata madawa na basari.
Thank you. Asante. Naomi Wanjiru. Peter Junge. Haya, women rep. Haraka haraka, jina na kiti. Eunice Wambui, Mama Soko.
Naivasha hoye! Naivasha hoye! Asanteni sana, karibu sana the sixth President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua. Hapa ni nyumbani, karibu nyumbani. Mimi naitwa Eunice Mama Soko Mureithi, nasimama kiti ya Woman Rep kupitia chama cha DCP. Uchaguzi umebakisha wiki 24, sababu tutaenda nomination tarehe ya March. Mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rigathi, hapa ndio home, hapa ndio nyumbani.
Asante, asante.
Harambee!
Thank you.
Harambee! Asante.
Tuko na Jane Kabogo Harmony. Jane Kabogo Harmony.
Hey! Kwanza kabisa asanteni sana kwa upendo wenu. Baba yetu Rigathi Gachagua, karibu sana Naivasha. Mimi ni mtoto wa hapa, nimezaliwa hapa, nimesomea hapa na ninataka niwaombe nyinyi kazi. Gĩtĩ gĩkĩ kĩa women rep hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kĩarĩ Naikuru, gĩkiuma Naikuru gĩgĩthiĩ na kũu Kuresoi. Tũraugire tũhũndũre ng'ombe mũkamorore Naivasha nĩgetha ona ithuĩ rĩu tũkame. Kana nĩ atĩa andũ aitũ? Tondũ twaheirwo mũharatĩ, wĩra witũ no gũtuĩra o magakama. Rita rĩrĩ tũhũndũre ng'ombe na ithuĩ tũkame. Arĩa makwaga iria rĩ, hena tũcaũ. Arĩa makwaga tũcaũ rĩ, hena thumu. Harambee!
Asante, thank you.
Na kwa heshima yako Rigathi Gachagua, our sixth president, niwaombe wakaazi wa Naivasha, kura zenu mkiniaminia za women rep, mtajua kwamba mko na mtoto shujaa. Kiongozi wetu wena metho na kũu Nyandarua, ũkamenya gũkũ wena Harmony. Mungu awabariki zaidi na 2027 kama hamtakuwa umenipenda, munihurumie.
Asante.
Asanteni sana.
Thank you. Please, jina na kiti, masaa ni mbaya. Edith Wambui. Edith Wambui yako. Edith Wambui, Philomena Njeri.
Harambee! Watu wa Naivasha, mimi ninaitwa Philomena Njeri Mwaneki. Nataka kiti ya Woman Rep hapa Nakuru County ili niwasaidie kusimama na shujaa wetu ambaye ni Rigathi Gachagua. Harambee! Mimi ni one term na mimi niko nyuma ya Riggy G.
Thank you.
Asanteni.
Janet Chemngeno. Janet. Janet Chemngeno.
Watu wa Naivasha hamjambo. Mimi naitwa Janet Chemngeno. Mimi natoka upande wa Kuresoi na hata sisi tuko one term. Riggy G tunakupenda. Tulichagua watu siku ile wakaenda wakafanya impeachment, lakini wananchi hatukukuwa kwa hiyo mpango ya impeachment. Sisi tunakutambua kama deputy president wetu, na mimi naomba kiti cha women rep hapa Nakuru County. Nataka mniwaombe mnishikilie mkono, nitawafanyia kazi.
Asante.
So watu wa Kipsigis wamenituma huko na kura zao zote za Kuresoi, tutasimama na wewe. Asante.
Thank you. Tuko na Elizabeth Wanjiru. Elizabeth Wanjiru. Alafu MCAs wa biashara ward wakuwe tayari. Elizabeth Wanjiru.
Yes, niko hapa. Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Elizabeth Wanjiru au Agatere. Mimi ni mmoja wa wale wanawania kiti ya Women Rep Nakuru.
Nataka kuwa women rep wenu, niwakilishe ndio tuweze kuinua vijana wetu, kina mama na wazee, na tuinue uchumi wa kaunti yetu. Harambee!
Thank you. Pauline Wanjiku. Pauline Wanjiku. Barbara Chepchumba. Haya, tuko na Biashara Ward. Nani? Endelea.
Sema Simba! Semeni Simba! Mimi ndiye ninaitwa Simba wa Gachagua, Assumpta Wangui wa Muiruri, kufa makanga, kufa dereva, kufa makanga, kufa dereva. Mama County, Nakuru County, tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Assumpta anaweza hawezi?
Wewe. That lady is not here.
Asanteni watu ya Naivasha.
She is not here.
Mwah!
Huyu hayuko hapa. Haya, kuna women rep amebaki. She is not even here. Assumpta, nani aliandika hii?
Naivasha oye! Gen Z oye!
Not here.
Mimi naitwa Rehema Njeri. Rehema Njeri. Rehema Njeri. Rehema Njeri. Naomba kura ya Women Rep hapa Nakuru County. Naomba munisaidie, munishikilie kwa maombi na kwa nomination zetu. Ukienda kwa ballot, angalia kipara, weka tick na mambo itakuwa sawa sawa.
Thank you, Assumpta.
Mimi na nywele hatuelewani, ni kama Kasongo na ukweli.
Asante.
Asante sana.
Haya, Biashara Ward tunatafuta MCA. MCA unasema jina na ward peke yake. Zachary Mwangi, jina na ward.
Naivasha harambee! Harambee! Zakari Kariuki, MCA Biashara Ward. Asante.
Thank you. Humphrey Wadanga. Humphrey hayuko. Francis Macharia.
Harambee! Asanteni sana. Mimi naitwa Francis Macharia, mheshimiwa mtarajiwa katika wadi ya Biashara Ward Mlango.
Thank you. Thank you.
Asante sana aka Francis.
Haya, Francis Kamano. Francis Kamano. Peter Mbugua.
Harambee! Harambee! Peter Mbugua Gachero, MCA aspirant, Biashara Ward.
Haya, Charity Irungu.
Harambee! Harambee! One time. Kwa majina naitwa Charity
Gie Naivasha East Ward, James Kabono. Naivasha East Ward wakaribie hapo. Naivasha East Ward wakaribie. Unasema jina?
Harambee! Harambee! James Kabono, Naivasha East, Naivasha East tunakupenda.
John Ndung'u. John Ndung'u.
Harambee! Kwa majina naitwa John Ndung'u Kablus. Watu fanya kama Orokarao, mnakula 30%, 70% mnanipatia.
Thank you. Margaret Kamau.
DCP, DCP, Margaret Njeri, MCA Naivasha East.
Haya, Peter Gachie.
Harambee! CPA Peter Gachie, Naivasha East.
Thank you. Irene Wambui. Irene Wambui afuatwa na Mwaniki Gachoka.
Naivasha oye! Irene Wambui, MCA aspirant, Naivasha East.
Mwaniki Gachoka na watu ya viwandani wakuwe tayari, viwandani MCAs wakuwe tayari.
Harambee! Mwaniki Gachoka, Naivasha East.
Haya, viwandani Mwangi Muraya, Mheshimiwa.
Harambee! Harambee! Rigathi wa Gachagua ĩ. Rigathi wa Gachagua ĩ. Ĩtĩ rĩu arũme ĩ hau. Ame Mwangi Muraya, sitting MCA, a defendant.
Haya, Dominic Wamaua.
Mimi ni Dominic Wamaua, nasimama kiti ya hapa Viwandani Ward. Dominic Wamaua 2027. Naomba kura zenu.
Thank you. Ann Wanjiku. Ann Wanjiku. Ngari, Kawangari.
Harambee! Harambee! Kijana ya single mother hapa Kamau Wangare, kiti ya MCA Viwandani Ward. Asanteni sana.
Isaac Mugoya.
Halo, asanteni sana. Mimi naitwa Isaac Mugoya na mimi ni mwaniaji kiti cha hapa Viwandani na chama ya DCP. Harambee!
Asante.
Asanteni sana.
Haya, Kennedy Muhia. Kennedy Muhia. Kennedy Muhia hayuko. Haya, Esther Mengere. Samuel Daba akaribie.
One term. One term. Mimi naitwa Esther Mengere, mtetezi wa haki za wanyonge, Viwandani Ward. Tuko pamoja.
Haya, Samuel Ndaba. Iko mwingine amebaki wa Viwandani? Nani? Are you registered with the DCP? No. Haya, harambee. Andũ a Naivasha nĩ twaiguithania. Nĩ twacira wega. Cira nĩ mwega. Nimesahau niseme. Kuna yule mama county. Ngoja kidogo wewe. Yule mama county anaitwa Liza Chelule. Nilikuja hapa nikamfanyia campaign. Kufika pale akanisaliti, akasaliti jamii yetu. Liza Chelule aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Huyu wewe Liza Chelule, nilikutafutia kura hapa na watu wetu hapa wakakupigia kura, mukashikana na Kasongo mkatusaliti. Kwa hivyo wewe utaenda nyumbani na hapa itachaguliwa mtu mwingine. Wodi gani? Eh? Lakeview. Haya, Lakeview. Wacha tupatie mtu ya Lakeview hapo. Lakeview.
Naivasha oye! Naivasha oye! Naivasha oye! Mimi AM asubuhi na mapema tunasema yule ataguza Riggy G kutoka hapa hadi kule Rongai ni sisi kwa sisi, tutaangamiza yeye. Rigathi oye! Lakeview oye! Asanteni sana Getungati wenu Lakeview Ward AM Alex Mbugua. Thank you very much.
Asante. Poleni, nilikuwa nimesahau Lakeview. Iko Simon Wanango.
Asante, tuko pamoja. Naivasha hoye! Naivasha hoye! Wachani tuambie Kasongo, perere pepe mayaya, harusi yetu na Kasongo akwende.
Haya, Felix Albert.
Harambee! Harambee! Huyu ndiye Felix wa Maua, Lakeview Ward MCA incoming 2027.
Asante, tumekubaliana. Wewe ni wodi gani?
Gen Z oye! Gen Z oye! Engineer Kahora MCA Hell's Gate Ward. Harambee!
Asante. Hao wengine tutakuja kwenu sasa. Kuko Hell's Gate wapi? Hiyo ni ya wapi sasa?
Naivasha oye! Naivasha oye! Mimi naitwa Oscar Mapesa, ninasimama kiti cha MCA Hell's Gate Ward.
Haya, asante. Iko mwingine Hell's Gate? Haya, Hell's Gate.
Harambee! Kwa majina yangu naitwa Mheshimiwa Matayo Orkaria Or. Mheshimiwa, ulizungumza kuhusu KenGen. Mimi ndio chairman mahali pale na ninataka ufike. Najua nilikukaribisha kwangu nyumbani. Na tafadhali naomba ufike. Harambee!
Haya, asante sana.
Kasongo akwishe.
Hawa wengine nitakuja huko kwenu. Huyo ndio wa mwisho huyo. Nitakuja huko kwenu.
Harambee! Hata bodaboda wamejitokeza. Mimi naitwa Erastus Mwareri, nasimama kiti Hell's Gate. Asante.
Haya, patia huyo wa mwisho. Patia huyo wa mwisho. Hivi ya nani?
Harambee! Harambee! Hell's Gate oye! Hell's Gate oye!
Tafuta ingine tena.
Jabadito!
Tafuta ingine.
Jabadito! Jabadito!
Lete.
Shika wewe. Haya, leta hiyo. Haya, leta hii. Haya. Haya, sasa leta. Haya, kwa wapi? Haya, sasa. Haya, Naivasha oi. Tumeelewana watu wa Naivasha? Kwa sababu niko na safari mrefu kwenda mpaka Gilgil, kwenda mpaka Fuleria, kwenda mpaka West, mpaka Kanu House. Naomba mnipatie ruhusa. Mmenipatia? Mtanitafutia watu wazuri. Chama yetu ni gani? Huyu Chelule aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Wacha nione Liza Chelule, Liza Chelule aende, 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 aende. Asanteni sana watu wa Naivasha. Mungu awabariki. Thank you very much. Asante sana. Thank you, thank you. Asanteni sana huko. Thank you.
One time.
Sema one time.
Kasongo one time. One time. Ataenda one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambee, tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa, we are tired now. One time. Aende asiende, tunasema leo. One time. Mbuya umoja, power of unity. One time.
Sema one time. Wewe William Ruto.